Mtazamaji popote ulipo, inaelekea saa 1 kamili, yani tumesalia na dakika 2 tu saa za Afrika ya Mashariki, nikitumai kwamba jioni yako inakuendea vyema kabisa. Hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo siku hii ya Jumatatu, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Januari mwaka 2018. Hizi ni taarifa za KTN leo, mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, jioni hii familia moja huko Uasin Gishu inatafuta haki baada ya polisi waliohusika kwenye patashika ya kuwaondoa wachuuzi mjini Eldoret kudaiwa kumpiga risasi mguuni msichana Mercy Sitienei. Sasa Mercy amesalia na risasi kwenye paja ambayo madaktari wamemshauri kwamba akiiondoa basi itampa ulemavu. Elvis Kosgei anatufungulia taarifa zetu jioni hii kutoka maeneo hayo.
Polepole
Anajitahidi kutembea kwa hisani ya uchungu anaohisi mwilini. Mercy Sitienei, msichana wa miaka 22, anadaiwa kupigwa risasi mnamo Alhamisi kwenye duka la M-Pesa baada ya vuta ni kuvute baina ya maafisa wa utawala, askari wa kaunti na wachuuzi mjini Eldoret.
Hiyo tu ni pesa ya mtu imeenda na analipa school fees huko.
Sitienei anadai kujifungia dukani baada ya kusikia mshike mshike huo. Dakika chache baadaye akahisi uchungu fulani mguuni.
Venye tulifungua, tukajaribu kuangalia, tukaona kuwa ni risasi imepenetrate kwa mlango, alafu ikaniingia kwa mguu.
Baada ya kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Moi na kuhudumiwa na madaktari, Sitienei anasema kwamba aliambiwa hawezi kuichomoa risasi hiyo mguuni kwani ilikita kwenye mshipa wa mkondo wa damu. Mercy ambaye aliajiriwa tu kujitafutia karo ya kwenda chuo kikuu, sasa anahisi ndoto yake imekatizwa ghafla.
Sasa amekuwa affected. Ufi tunataka justice ifanyike.
Na tunataka kujua nani aliwekea hiyo askari sei apyetwane risasi kule.
Na ili kuupata upande wa pili wa kisa hiki, naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Daniel Chemno anasema kwamba wanasikitikia jambo hilo, ila kaunti haina ufahamu wowote.
That stray bullet, I don't believe that the officers were shooting to do anything. I believe, you remember when one enforcement officer was knifed, then it became a security issue to everybody. But I think it was an unfortunate incident. I don't want to comment much on that. I believe it was an unfortunate incident that happened.
Chemno ameyapinga madai kwamba polisi walitumia nguvu kupita kiasi, kwani anasema walikuwa wanakabiliana na wahalifu waliokuwa na bangi na hata walimpiga kisu afisa mmoja wa kaunti.
Na baadhi ya watu walikuwa wanauza bangi, wengine wanauza pombe haramu.
Not support the way some of our people are being handled, but we are not supporting that we be lectured by any other politician outside this county.
Ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini jambo hili kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika afisi za kampuni ya maji na maji taka kaunti ya Murang'a MUWASCO na kuwalazimu maafisa wa polisi kupiga kambi katika afisi hizo na hata kumfungia waziri wa maji wa kaunti hiyo Paul Macharia nje ya afisi. Hali hiyo ilisababisha malumbano makali baina ya polisi na raia ambao waliotaka Macharia kuruhusiwa ndani ya afisi. Mwanahabari Hussein Mohamed anatupa taswira ya mambo yalivyokuwa mapema hii leo.
Katika kampuni ya maji ya kaunti ya Murang'a, MUWASCO, ilianza kama salamu kwa masahibu wawili,
Engineer are you? Salama.
Yes.
Kwa mzima?
Kabisa.
Okay.
Yes.
Unafanya kazi nje?
Yes, I found my office closed.
Which office? This is my office.
This is the office.
Mhandisi Daniel Ng'ang'a na waziri wa maji kaunti ya Murang'a Paul Macharia. Muda si muda, masaibu wakasalia kuwa mahasimu.
And you are on leave. I gave you a leave. I'm the CEO Water and Irrigation Engineer. Let us not play cat and mouse games.
I'm employed.
Which office are you talking about?
Ubabe wa umiliki wa kampuni hii ya maji ukiwaacha kila mmoja na hoja za haja,
Public servant who is on leave.
I'm supposed to be given leave by the board of Murang'a Water.
By who? You are supposed to report to me. I'm the CC in charge of water and irrigation.
You are part.
wafanyakazi wakisalia kurekodi yanayojiri moja kwa moja. Kitovu cha mvutano huu ukiwa ni umiliki wa kampuni hii ya maji. Mhandisi Daniel Ng'ang'a alipewa likizo ya lazima baada ya mahakama kutoa uamuzi wa serikali ya kaunti kuhusika na shughuli ya kampuni ya maji na kuteuliwa Kwa bodi mahsusi ya watu 13. Nje ya lango kuu la kampuni hii, maafisa wa polisi waliwazuia wafanyakazi wa serikali ya kaunti ya Murang'a
Kũgereria manyamũ mothe mararianĩtie na
kuingia katika kampuni hii wakidai walikuwa na barua ya mahakama wanayotimiza. Baada ya mtafaruku kunoga, ofisi zikasalia kuwa mbili. Waziri wa maji aliingia ndani katika afisi hii, huku aliyekuwa mkurugenzi naye akipoza kovu za cheche za maneno kwa chai na kuendeleza shughuli yake nje ya afisi kuu bila wasiwasi. Tuhuma ambazo zinajiri ni kuwa Ng'ang'a na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Muwasco wameshirikiana na kuwapa ajira watu wa karibu wa familia na pia kufuja fedha za kampuni hii, tuhuma ambazo wamezitaja kama porojo. Hadi kwa sasa ubabe wa mvutano kati ya bodi ya kampuni ya maji ya Muwasco na serikali ya kaunti ya Murang'a unazidi kukithiri. Hussein Mohamed, KTN News.
Mtazamaji, watoto wawili wamefariki na wengine watatu wanaendelea kupokea matibabu baada ya kula muhogo wenye sumu kaunti ya Siaya. Watoto hao waliripotiwa kula mhogo huo walioandaliwa na baba yao ambaye hakufahamu aina ya mhogo ambayo aliyowapa wanawe. Kevin Ogutu anatuarifu kutoka kaunti ya Siaya.
Otieno, Allan Odhiambo, David Ochieng, Margaret Akoth, Brian Odhiambo.
Ni watoto watano wa Celine Anyango aliowaacha wakiwa wazima Ijumaa ya wiki iliyopita mikononi mwa baba yao.
Maneno ya watoto.
Na ni hapo ndipo yanamshinda kusimulia yaliyotendeka, kwani hata yeye mwenyewe hakuwa nyumbani wakati huo. Kamera inapotolewa, Celine ananiarifu kwamba watoto hao walipikiwa aina ya muhogo wenye sumu na baba yao ambaye hakufahamu alichokuwa akiwapikia wanawe. Mwishowe, watoto hao watano walikimbizwa hadi kituo cha afya cha Ambira na baadaye kupelekwa hadi hospitali ya rufaa ya Siaya. Wenyeji wa Siaya wanatambua aina hiyo ya muhogo wenye sumu na taratibu ya kuitumia.
Lakini hiyo mihogo tunatumia kwa ugali tukisiaga. Hata kuna yenye tumepanda ya kukula, sasa zimechanganyikiwa.
Sana sana huwa tunatumia kwa ugali. Unaitoa kwa shamba, unakuja, unatoa hiyo ngozi yake, unaitengeneza vizuri, unaikausha kwa jua. Alafu baadaye unaipeleka, unaiweka mahali inamaliza kitu kama siku 3.
Aina hii ya muhogo umekuwa chanzo cha vifo vingi katika kaunti ya Siaya, hasa watoto. Kevin Ogutu, KTN News.
Kesi iliyokuwa ikipinga ushindi wa gavana wa Taita Taveta Granton Samboja imetupiliwa mbali na jaji wa mahakama kuu ya Voi Eric Ogola. Jaji Ogola alisema kuwa kesi hiyo iliyowasilishwa na wapiga kura haikufikisha kiwango cha sheria kinachohitajika. Wafuasi wa Samboja walifurahia uamuzi huo wa mahakama. Wafuasi hao walijaribu kuzuia gari la Miguna Miguna ambaye walitaka kujua sababu yake ya kuwa mahakamani. Aliwasilisha kesi alikuwa ametilia shaka stakabadhi za elimu za Samboja. Samboja alichaguliwa katika uchaguzi wa Agosti 8 kupitia chama cha Wiper.
Hatuwezi sema ni ushindi haswa, ila koti imeonelea kwamba mambo hayo yashughulikiwe na ile koti ya huko, na koti imesema ya kwamba kuna wale watu ambao wanaweza shughulikia, kuna EACC, kuna DPP, kuna Attorney General kwenye ile kesi, na kwa hivyo sasa tunatoka Voi tunaelekea Nairobi, ambapo kesi hiyo sasa itasikizwa kule Nairobi.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko amevunja kimya chake tangu kutangaza kujiuzulu kwa naibu wake Polycarp Igathe, sasa akisema atashirikiana na viongozi wengine kuendesha serikali yake. Akionekana kupuuza athari zozote kufuatia kujiuzulu kwa Igathe, Sonko aliyekuwa akizungumza mjini Mombasa amesema bado anashauriana na chama cha Jubilee pamoja na wadau wengine kabla ya kutoa mustakabali wake.
Nimekuwa mbunge, nimekuwa seneta kwa Nairobi na Mwenyezi Mungu yuko, kazi itaendelea. Sisi tumejitolea kufocus on service delivery, kuangalia zile shida na challenges. Nakubali kuna challenges Nairobi ambazo lazima tuzikalie na hawa viongozi na stakeholders wengine na wananchi wenyewe, tupatie wananchi services bora. We have to go and consult, to engage party leadership yetu, MPs, other MCAs Na in this case hii ni matter si ya Jubilee peke yake, ni matter ya Nairobi wote, Jubilee na wale wengine. Kwa hivyo tutaikalia chini, hakuna mahali watu hawezi kuongea.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Pata kamusi ya leo alafu nitarudi tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi. Kamusi ya leo inaangazia neno dhihaka. Neno hili linamaanisha kichekesho au mzaha. Mfano katika sentensi, babu alifanya dhihaka kuhusu wauzaji nafaka na kuwaacha wajukuze wakicheka kwa furaha.